Vitu hivi ni vitu ambavyo tusiwe surprised. Huyu mama alisema kwamba tulitaka kumpindua Oktoba 29. Nimwambie ni kweli. Yaani wala mimi si, yani kama kuna watu wanapinga, yani sikiliza shangazi, mimi sina yani kama the concept ya kupindua uongozi uliopo unaofira, unabaka, unalawiti, unateka, unatesa, unapoteza watu, kuipinga serikali ya namna hii na kutaka kuiondosha madarakani ni kufanya mapinduzi. Kwangu mimi hiyo concept sina matatizo nayo. Yaani kama watatuita wana mapinduzi, na kweli I proud kuwa mwana mapinduzi kweli kweli, na mtaka kufanya mapinduzi kweli kweli. Hatuwezi kuongozwa na vibaka, hatuwezi kuongozwa na magaidi. Hii kitu tumekataa. Hebu can you assume hawa watu wanaweza wakaunda tume ambayo wameweka watu ambao walikuwa wanahusika katika maamuzi ya kutoa amri watu wauawe, na wao wanakuwa sehemu ya mchakato wa kwenda kufanya research na kukusanya maoni. Watu waliotoa maamuzi watu wauawe, na wanajua walioyafanya, na wanajua walienda wakaua maelfu ya watu. Wanakuja na ripoti za kuhadaa maisha ya watu. Shangazi, sikiliza, ukienda Kyela, Kyela ilichukua miezi 2 jeshi la wananchi kuondoka Kyela, na hizo siku zote walikuwa wanafanya uharamia na ufashisti kwa kumlinda huyu anayeitwa Mama Abduli. Wamekufa maelfu ya watu, sio watu 500 wanaowasema 518. Ukienda Tunduma, case study ya Tunduma sio yani wilaya moja ya mkoa wa Mbeya, mauaji yaliyofanyika ni ile ripoti nzima wanaisema wao haitoshelezi. Kuna sehemu moja ukifika pale njia panda ya Ipinda, kuna sheri moja iko pale kituo cha mafuta, walikwenda pale walikusanya pikipiki zaidi ya 500, wakapiga watu risasi, wakazichoma pikipiki 500, wakatia ulemavu watu. Walivamia nyumba za watu, walibaka watu, walifanya watu uporaji, wakaingia madukani wakachukua vitu vya watu, wakafanya uhalifu usiomithilika. Haya maumivu wasifikiri yatapona kwa kusema uongo, kudanganya watu waliopoteza ndugu zao. Yaani unakuja na ripoti ya watu 500, kuna familia imepoteza watu zaidi ya 10. Atakuelewa huyu mtu? Atakuelewa vipi? Unakuja na uongo. Yaani tumekuwa na, yani mimi na hawa wanaitwa waheshimiwa, huwa nasema kama uheshimiwa ni kuwa kama Jaji Chande, huu ni wenda wazimu. Mimi siuhitaji huo uheshimiwa. Yaani kama kuwa jaji mkuu wa nchi hii ni kuwa na upumbavu wa kiwango cha Chande na Ibrahim Juma, I just don't like, sihitaji hicho kitu. Unakosa utu wa kiwango gani? Unamnufaisha nani? Mwanadamu anayeenda kunya kama wewe, atakufa kama wewe, ataoza, atazikwa kama wewe. Anakutuma ukalinde upumbavu wa namna hiyo, na wewe kweli unakwenda kulinda upumbavu ili upate nini kwa umri wa Chande na Ibrahim Juma? Hawa wenzetu hawajui hata malengo ya kuumbwa kwao ni nini. Hawajui kwamba kuna Mungu ambaye ndio mkuu na ni mfalme wa wafalme ambaye watakutana naye. Achana na huyu anayekunya Kizimkazi, jahili, mpumbavu na mjinga, kwa sababu ukiwa mwenye akili timamu huwezi ukaua nafsi. Miongoni mwa madhambi yenye kuangamiza ni kuua watu, sio kuua mtu, sio watu. Huyu kaua maelfu ya watu kwa sababu ya kuwa anataka aitwe rais, kwa sababu ya vile ving'ora. Kwa sababu tukisema mshahara hata alipo dunia nzima hawezi kula gunia la mchele kwa siku, kwa mlo mmoja. Hawezi kwenda, hawezi yani hata akiwa rais hawezi kukosa kwenda chooni kunya, hawezi kukosa hisia za kibinadamu. Anacholinda nini? Ni upumbavu na ujahili wa kutokuyajua maisha. Kwa umri wake ule Hata apande gari lenye uzuri kiasi gani, lenye thamani kiasi gani, atakufa, ataoza. Na hao wanaompenda hao, kuna waliompenda na wakamsifia Magufuli, leo hata kaburini kwake hawaendi. Na hata leo tukiwaambia wakalale kwenye lile kaburi hata siku mbili siku tano hawawezi. Leo tukimfufua yule tukasema washike hata mifupa yake, watakimbia na kunusa na zile harufu wataziba pua. Ni ujahili na upumbavu wa kiwango kikubwa cha mwanadamu, hususan huyu mama. Sasa nimwambie, na mimi nataka niwaambie, na nataka leo nilikuwa nataka nizungumze swala moja, rai yangu kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama changu hususan. Tumeendelea kupambana kuondoa vibaraka. Kuna kipindi tulitukanwa na wajinga, tukiondoa hawa vimelea wakina Mbowe na madalali wakina Yeriko Nyerere na wengineo wengi, tukisema hawa wahuni wa siasa, hawa wanafanya biashara ya maisha ya watu, tukazungumza lugha kubwa na lugha ngumu, wengine hawakutuelewa. Nataka niseme kitu kimoja. Nchi yetu haina utawala wa sheria. Hawa waliojipachika kwa kuua watu na kuteka nyara mchakato wa uchaguzi hawatakiwi kukabiliwa kwa njia za mahakama. Chama chetu kitumie nyakati hizi. Hizi sio nyakati za mikutano ya hadhara. Hizi sio nyakati sijui za public awareness. Tuzungumze midaharo kwa watu ambao hawaaminiki. Wakizungumza maridhiano wanazungumza vitu vya kujigawia mkate wao waendelee kutawala. Ni nyakati za kwenda kutengeneza solidarity, kubuild community, umoja, mshikamano. Tuende kwa wahanga kuanzia ngazi za mitaa, ngazi za kata, ngazi za wilaya, ngazi za mikoa, tukatengeneze leadership, watu wakapumue. Huu uongozi unatakiwa uondolewe kwa nguvu ya umma. Lissu, nisikilizeni vizuri, Lissu sio muhaini na hawezi kuwa muhaini, na waliompa kesi ya uhaini wanajua kwa nini wamempa kesi ya uhaini. Lissu hataondolewa na hao watawala mafashisti na magaidi ambao wananufaika na Lissu kuendelea kuwa magereza. Msisubiri miujiza ya Yesu wala ya Muhammad wala ya Musa wala ya Ibrahim kumtoa Lissu mahabusu. Tunatakiwa tukajenge, tu strength nguvu ya umma immediately, kabla mambo mabaya na maovu hayajamkuta. Hatuna muda. To strength nguvu ya umma iende ikavunje milango ya magereza, Lissu awe huru. Lissu hawezi kuwa huru katika mahakama ambazo jaji mkuu ni Chande, jaji mkuu ni Ibrahim Juma, jaji mkuu ni Masaju, alikuwa mwanasheria mkuu wa serikali, alikuwa anatetea ujinga bungeni wakati mwanasheria mkuu wa serikali. Hawa watu we have a records, tunawajua. Labda kwa watu ambao wameanza kufuatilia siasa juzi na hizi harakati juzi. Hawa watu wameapa kulinda upumbavu wa rais, sio kulinda nchi. Hawa watu hata wakiambiwa kamuue mama yako, wako tayari kwenda kuwaua mama zao ili kulinda vyeo vyao, ili kulinda upumbavu wa rais. Ndio maana hawaoni aibu. Rais anaua maelfu ya watu, shangazi zao, wajomba zao, na wanakwenda kuandika matume ya uongo, maneno ya urongo ili kumfurahisha Mfalme Juha. Na wananikumbusha sana kipindi ambacho niliwahi kukutana na mhadhiri mmoja, alisema mfalme anasifiwa. Mfalme ilifika sehemu anapenda sifa, akawa anaambiwa, ewe mfalme usiyeenda haja kubwa na ndogo ndogo. Yaani mfalme anasikia raha kuambiwa haendi kunya wala kukojoa, anaona na anaenda kukojoa na kunya na anajua anakwenda kweli, lakini kwa sababu amezoea kupenda sifa na anapenda sifa, akiimbiwa nyimbo za mfalme haendi haja ndogo wala haja kubwa, anaona ndio ufalme wenyewe, kumbe ndio upumbavu. Sisi tutamwambia Mama Abduli, umekaa uchi, hizo kende zako zinaonekana. Hatutaacha hivyo.
Sasa yeye ni jukumu lake na wajibu wake kuamua kutujibu kwa risasi na mabomu, kutupa kesi za uhaini na ugaidi, ila ili aendelee kuwabeba na kuwalinda wanaokaa. Hawamwambii kwamba kakaa uchi anaua watu, anafira watu, anabaka watu. Sisi tutamwambia. Ndugu zangu, niendelee kusisitiza, tuna wajibu namba moja wa kupigania nchi yetu, kupigania dignity ya taifa letu isichafuliwe na kikundi cha watu wachache ambao wamejigeuza kuwa madalali na makuadi wa rasilimali zetu kwa price ya uhai wa Watanzania. Yale yaliyotokea Loliondo, yaliyotokea Ngorongoro, ya kuondolewa Wamasai kwa mtutu wa bunduki chini, huku bunge likitumika kupiga rubber stamp ya kuhalalisha mauaji ya Wamasai Ngorongoro na Loliondo ili kumlinda mtu mmoja anaitwa Mwarabu kutoka Dubai, si kutoka Oman. Hatuwezi kuyaruhusu. Hatuwezi kuwa na wakina Mangungo katika kizazi cha karne ya 21 ambao wao wanahongwa suti, wanahongwa magari na fedha ili waendelee kutawala na kubariki wizi wa rasilimali za nchi hii. Sisi ni kizazi cha tofauti sana. Shangazi, sisi tumeweka dhamana maisha yetu. Sisi tunajivunia kuwa sehemu ya mapambano haya. Kamwe hatutakubali kusaliti mapambano haya. Kamwe hatupiganii vyeo, hatupiganii mishahara, tunapigania dignity ya nchi yetu. Hatutakubali kurudishwa nyuma. Haya mapambano yamechukua uhai wa rafiki zetu, yamechukua maisha ya ndugu zetu, yamechukua, yani kuna ndugu zetu mpaka leo hatujui wako wapi. Hebu mwangalie kijana mdogo kama Soka, kila siku nasema kijana aliyekuwa jasiri, mzalendo katika taifa letu. Nimekutana na vijana wengi, kijana mwenye uthubutu, mwenye nia na dhamira ya kweli katika taifa letu. Alisimama kidete kupinga uuzwaji wa rasilimali yetu ya bandari. Tukaitisha maandamano na yeye aka emphasize maandamano ya Dar es Salaam, akapinga ndugu zetu wa Masai kuhamishwa Ngorongoro na mambo kadha wa kadha. Hawa watu walimwambia tutakuteka na tutakupoteza, na kweli walimteka na kumpoteza. Mdude Mpaluka Nyagali wamemchukua nyumbani kwake akiwa na familia yake. Mpaka leo hatuna majawabu wako wapi. Tuna deni kubwa sana la kuhakikisha tunapambana kurudisha uhai wa ndugu zetu, warudi uraiani, tuwe nao, wa enjoy kiki ya taifa. Hatuwezi kubali kuongozwa na taifa la wahalifu. Yaani wahalifu ndio tuongoze, wauaji, watekaji ndio waendelee kuongoza, huku wakituhadaa na nyimbo za maridhiano, mshikamano, tuliponye taifa, lakini hawakubali kuwajibika, hawakubali ukweli, hawakubali haki za watu zilindwe. Hapana, tutazungumza lugha ambazo watazielewa. Naona sisi wanajisaulisha kama wako comfortable, na sisi tunataka waendelee kuwa comfortable. Niwahakikishie sisi kama Mbeya na kanda ya Nyasa, yote walioyafanya watalipa. Ni either CCM watuue au tuwaondoe madarakani. Hiyo ni kiapo tulichokula sisi, ni lazima CCM itoke madarakani, iwe kwa heri ama kwa shari, wataamua wao. Niliwahi kusema huko nyuma, wataamua wao kuondoka kwa heri ama kwa shari. Wameamua kutumia mtutu wa bunduki, tutawakabili kwa njia zile watakazokuja. Mshenzi atakabiliwa kwa ushenzi wake, fashisti atakabiliwa kwa ufashisti wake, haramia atakabiliwa kwa uharamia wake. Hatuwezi kuchukua tasbihi, hatuwezi kuchukua rozari, hatuwezi kuchukua Qur'ani, hatuwezi kuchukua Bible na kuanza kuomba. Hatuwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Tutamtegemea Mungu na kumwomba Mungu, lakini tukiweka jitihada, tukiweka dhamira, tukiweka nguvu, tukiweka maarifa, tukiweka nia yetu na dhamira ya nchi tuitakayo. Tumechoka, tumechoka kuendelea kuwa manamba katika taifa letu. Hatutakubali, hatutakubali, hatutakubali. Asante sana shangazi.
Shukran sana, asante sana Abdul Karim. Na hili swala ambalo umeliongelea watu kuuawa hiyo Oktoba, of course ni tunasema tu Oktoba 29, lakini Walitumia siku kama 5 hivi kufanya haya mauaji. Haya mauaji umenikumbusha jambo moja zito sana, na ni hii ya hawa watu kwenda kusimama na kusema bila aibu kwamba eti watu waliouawa sijui wamefika mia ngapi. Yaani hili swala mimi ambalo nimeliona ni dharau kubwa sana, na nadhani kwamba sisi bado hatujakasirika inavyopaswa. Kwa hiyo mi nakuelewa sana kwa haya ambayo umeyaongea na nashukuru sana kwa sababu lazima tupate hasira. Lakini swala hili pia umelizungumzia la Tundu Lissu, mimi nadhani watu tuwekane sawa. Yaani watu kusema kwamba kuna mpango sijui wa kumtoa, hili swala naona bado hatujaelewa. Yaani kwamba mtu ataamka tu na roho yake nzuri amtoe Tundu Lissu, labda amwachie tu for free, nadhani hatujaelewana. Sasa najaribu kuangalia hapa, kuna watu kama watano wameomba mic wameanguka. Naomba muombe tena muweze kurudi hapa juu ili tuweze kupata michango yenu. Na kwa kweli tutakuwa tunawa add, lakini kumbukeni kama usipoweka vizuri VPN utakuwa unadondoka. Sijui Mshabaha, upande wako wewe unaona hapo?
Kazi.